Wasagena. Dude linaanza, tunaona kuna mwamba alikuwa anakoloma vibaya mno hapa kwenye gari. Yaani alikuwa anatoa muungurumo wa kufa mtu, na bidada alikuwa akikeleka mkoromo wa mshikaji mara anamlalia, lakini bidada hichi kitendo alikuwa akipendi, basi anampushi, lakini mshikaji bado aliendelea kukoloma, yani anakoloma kama ng'ombe pale. Basi bidada alichokifanya akaamua kuchukua makaratasi alafu akamwekea mdomoni. Oga olomino. Asa mbona tunaharibia na starehe? Unaharibiwa starehe au wewe ndo unaharibia watu starehe? Yaani gari zima unakoroma wewe tu, lakini mshikaji bado alikuwa ni mbishi, kwa sababu kama unavyojua ni kwamba ukiwa unakoroma huwezi ukawa unajitambua. So walikuwa wakibishana tu pale kati ya bidada pamoja na huyu mshikaji. Mshikaji alikuwa amemind baada ya bidada kuweza kumharibia usingizi wake. So mabishano yalikuwa ni makali, mshikaji akawa anataka na yeye amwekee karatasi bidada mdomoni, na bidada alikuwa ameshika maji. Ghafla yale maji kwa bahati mbaya yakamwagikia mtu ambaye alikuwa amekaa kiti cha jirani, naye akainuka na alikuwa amemind kinoma noma, nini ambacho mnakifanya? Yaani mabishano yenu mnaanza kutumwagia sisi maji. Yaani mshikaji alikuwa amemind, lakini anakuta watu ambao amewamaindia hawataki hata kumsikiliza, na wenyewe wanaendelea na mabishano yao. Alichokifanya akasema, dereva, dereva, stop, stopisha hii gari, hao watu washuke na nitakulipa mara mbili ya nauli zao ambazo ilitakiwa walipe. Huwezi kuamini kwamba dereva hakukubali kabisa kuacha hela. Alichokifanya aliwashusha hapa njiani, na kulikuwa ni msituni, yani kulikuwa na msitu mkali sehemu ambayo walikuwa wameshushiwa. Basi bidada alikuwa akilaumu kwa sababu mshikaji ndio chanzo cha kila kitu. Wewe na wewe usiniambie kitu chochote bana, chanzo ni wewe, kwa sababu wewe usingeniwekea makaratasi mdomoni, basi mimi nisingeamka na nisingeendelea na fujo ambazo niliziletea mkelele. Na wewe jitu zima unakoroma tafikiri ng'ombe. Utaniambia nini na wewe mtoto wa kike? Wewe ndio chanzo cha kila kitu bana. Wewe usingefanya hayo, basi hakuna kitu kibaya ambacho kingetokea. Huwezi kuamini kwamba kilichokuwa kikiendelea ni mabishano tu, yani maelewano yalikuwa hakuna. Ngoja mimi nipige zangu simu nyumbani niwasiliane na wazazi wangu. Lakini mshikaji akawa amejichenga, bidada akawa anawaza na msitu mkali nibaki peke yangu. Basi akawa anamfuata mshikaji pale, nini ambacho unanifuatia? Yaani wewe umeniacha pale peke yangu, unataka nibaki au sio? Uone kama huu ni msitu mkali. Lakini mshikaji akataka kutoa neno, tulia na wewe. Kabidada kakawa kanapiga simu pale, mshikaji akaona ngoja ateleze zake, lakini kabidada bado kaliendelea kumfuata mshikaji. Kwa nini unanifuata? Wewe sifuata shughuli zako, wewe na wewe endelea na shughuli zako. Lakini mabishano yalikuwa ni makali kwa sababu mshikaji alikuwa hahitaji kabisa huyu bidada amfuate, yani alitaka kila mtu aendelee na mipango yake na harakati zake, kwa sababu hawakuwa safari moja, yani kila mtu alikuwa na issue zake. Na huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Luck na huyu bidada anakwenda kwa jina la God. Na bidada alikuwa akipiga simu, lakini huwezi kuamini kwamba network zilikuwa hamna kabisa. Na mshikaji alichokifanya akawasha zake kamera pale na akaanza kujirekodi. Oh jamani, tuko msituni na niko na mrembo hapa, tap tap screen, tap tap screen guys, niko na mrembo hapa amechakaa, yani ananifatafata kama ng'ombe, sijui ananipenda. Lakini bidada alikuwa anampush, lakini mshikaji alikuwa anacheka. Tap tap screen, tap tap screen. Nipo na kigori hapa na sura kama ya Shumileta, sura mbaya kufa hataki. Oya, sitaki unifate kabisa, yani niache mimi na shughuli zangu na wewe endelea na shughuli zako. Lakini bidada alikuwa akihitaji kumpiga mshikaji na alikuwa akimzabazaba, lakini mwamba alikuwa haelewi. Yani yeye kuachwa hapa msituni alikuwa ana enjoy kinoma noma, kwa sababu hizi safari za kuja huku sio mara moja wala mara mbili, yani hizi ni safari zake ambazo ameshasafiri mara kibao. Basi mshikaji ilibidi aende kukojoa, na ile anatoka tu, huwezi kuamini kuna gari ilikuwa imetimba hapa na bidada aliisimamisha, na baada ya kuweza kuisimamisha kuna wamba alishuka, na bidada aliomba lift na wamba hawakuweza kumkataria kwa sababu alikuwa ni mtoto wa kike. Basi walichukua mabegi yake wakaiweka kwenye buti pale, lakini mshikaji alivyoona bidada kachukuliwa na chap chap akarudi, oh jamani, na mimi na mimi na mimi, oh guy, unataka kumsaidia mtoto wa kike alafu mimi uniache? Oh, naona nataka lift. Yes, na mimi nataka lift. Basi mshikaji akaona si vyema aweze kumwacha mwamba kwenye hili poli, basi naye ikabidi amsaidie, na alichokifanya akawa ameweka naye mabegi yake kwenye boot pale, alafu mwamba akawa anazama kwenye ndinga. Thank you guys, thank you guy. Basi na mwamba akasema worry out, worry out, kila kitu kiko sawa. Basi mwamba akapanda kwenye gari alafu wakawa wanateleza. Basi bana, wakati gari iko njiani, hawa wawili bado mabishano yalikuwa ni makali ndani ya gari, lakini kuna mwamba alitoa bastora alafu akasema wote muko chini ya ulinzi hapa. Shh, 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 shh. Tulieni. Yani huwezi kuamini kwamba kumbe walikuwa wamepanda gari ya akina kaka Jambazi, na hapa walipo tayari walikuwa wameshatekwa, waliletwa kwenye jumba fulani hivi bovu ambalo lilikuwa kwenye msitu mkali, na hao wawili bado walikuwa wametekwa, lakini bado walikuwa wakiendelea na mabishano yao, kwa sababu kila mtu alikuwa akimlaumu mwenzake kwamba yeye ndio chanzo cha kila kitu. Ghafla kina kaka Jambazi wakatimba pale, na majambazi hao walikuwa watatu, wawili walizama ndani na mwingine alibaki nje. Nyinyi sikieni, fanyeni kitu kimoja, hakikisheni kwamba Mnatulia turi na asiwepo mtu wa kupiga piga makelele ovyo ovyo, kwa sababu hata ukipiga makelele hakuna mtu wa kukusikia. Basi mshikaji wakawa wamemchomoa pale, na jambazi mmoja akawa amechomoka na mshikaji, na kaka jambazi mmoja basi akaja kumtimbia bidada hapa, na lengo la kuja kumtimbia bidada, lengo lake lilikuwa ni kuweza kuhitaji kupata pesa kupitia huyu bidada, kwa sababu huyu bidada muonekano wake alikuwa anaonekana kabisa kwamba kwao kutakuwa na vichenji chenji, yani kutakuwa na viela hela. Basi mshikaji alimwambia kwamba mimi niko na simu yako hapa, nilikuwa naomba unitajie password, kwa sababu usipofanya hivyo utaishia kuambulia mauti hapa. Usiniue, usiniue, ni 190499. Basi mshikaji katoa password pale, nitajie namba ya babako chap chap. 0755660003. Ukimpigia huyo ndo babangu anaitwa Genius. Basi mshikaji alichokifanya akampigia mdingi pale. Basi mdingi akawa anapokea simu. Vipi binti yangu, umefika salama sehemu ambayo ulikuwa ukienda? Mbona mpaka sasa ulikuwa hujatupigia simu, tulikuwa na wasiwasi. Hapana, huyu sio binti yako, mimi ni kaka jambazi. Na sikiliza maelekezo vizuri, hakikisha kwamba unaniletea pesa zaidi ya milioni 30. Ukileta hizo milioni 30 basi binti yako atakuwa salama. Kitu ambacho natakiwa kuzingatia, kambali na askari polisi, yani usiwaite askari polisi kwenye hili jambo. Yani mzee alikuwa na mawenge kinoma noma. Oh jamani, binti yangu yuko salama, binti yangu yuko salama. Akasikia tu sauti, dadi nisaidie. Yani mzee alikumbwa na wasiwasi wa kufa mtu madhaa, huko ndo akili ilikuwa imechanganyikiwa. Jamani binti yangu, jamani binti yangu, jamani ametekwa. Na ni majambazi wamesema kwamba inatakiwa tuwatafutie zaidi ya milioni 30, la sivyo watamuua, na inatakiwa hili jambo tukae mbali nalo kabisa upande wa askari polisi. Huko majambazi walikuwa wakienjoy kwa sababu wakajua tayari wameshapata pesa, kwa sababu mzee alishawaahidi kwamba atawaletea hiyo milioni 30. Basi wamba walikuwa wakienjoy hapa. Tukirudi upande wa pili, mzee na mke wake wasiwasi ulikuwa ni mkubwa kwamba binti yake usalama wake utakuwa ni vipi, na mdogo wake ambaye anakwenda kwa jina la Mary, naye wasiwasi ulikuwa ni mkubwa dhidi ya dada yake. Kiujumla familia nzima ilikuwa na wakati mgumu kinomanoma. Basi mdingi alichokifanya akateleza kwenda kuangalia ni namna gani ambavyo atafanya ili aweze kumuokoa binti yake ambaye alikuwa kwenye wakati mgumu. Tukirudi upande wa pili, basi Muni alifika hapa na kuweza kumwambia kwamba yule guy ametoroka. Ametoroka? Ametoroka kivipi? Basi wakamfunga vizuri yule bidada ili mradi waende kumwangalia mshikaji ambaye alikuwa ametoroka. Basi walitoka nje kwenda kumtafuta huyo mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Luck. Ni kweli bwana Mwamba alikuwa ametoroka, na alichokifanya alikuja alimpiga huyo kaka jambazi mwingine na alimuongezea cha pili, alihakikisha kwamba anamkili pale pale ili mradi iwe ni ngumu sana yeye kuweza kumfata. Basi akaanza kumsearch pale kuangalia kwamba ana nini. Basi mshikaji alichokifanya akawa amechukua funguo za gari, yani ufunguo wa ile gari ambayo ilikuwa imewaleta hapa msituni. Basi mshikaji aliendelea na zile harakati zake za kuweza kutoroka, lakini muda si punde huwezi kuamini kwamba wakina kaka jambazi walitimba hapa wakiendelea na harakati za kumtafuta huyu mshikaji. Hivi atakuwa yuko wapi? Atakuwa yupo kushoto au kulia? Mwenyewe sijajua, nadhani inabidi tuendelee kumtafuta kwenye huu msitu, tutampata. Nadhani tuende huku. Basi washikaji wakawa wanaendelea kumtafuta mshikaji kwamba atakuwa amekimbilia wapi. Walitafuta na kutafuta, lakini ilikuwa ni ngumu kumpata mwamba. Akasema basi mpigie Kechi hapo taratibu. Kechi ni yule kaka jambazi mwenzao. Alichokifanya wakawa wanamtwangia pale, lakini wanavyopiga simu ghafla mshikaji akasikia simu inaita. Hivi inaita ni wapi? Ni huku, ni huku, ni huku. Tunzao, tunzao, tunzao. Basi wakawa wanafuata ni sehemu gani ambayo simu ilikuwa ikiita. Basi bana, walipofika hawakuamini macho yao, kwa sababu walikuta mchizi wao alikuwa ameuawa na yule mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Lucky. Kweli huyu mshikaji ni hatari sana, inatakiwa tuwe makini kwenye kumtafuta, kwa sababu atakifanya hichi ambacho amekifanya kwa rafiki yetu dhidi yetu. Na huwezi kuamini kwamba mshikaji akukubali kabisa kuweza kutoroka peke yake, na alichokifanya akamfuata bidada pale na alianza kumfungua. Tulia, tulia, yani tulia kama ulivyo, kwa sababu mimi nataka tuondoke hapa tukiwa salama. Lakini kabidada bado kalikuwa ni kabishi, licha ya mshikaji kukasaidia bado kalikuwa na mabishi, kwa sababu akamkubali mshikaji hata mara moja. Lakini mshikaji alikabeba mkuku mkuku mpaka polini akakatua. Pacha fujo bana, wewe mbona unakuwa na fujo mpaka sasa hivi? Tuko kwenye wakati wa hatari, natakiwa tujisaidie. Amna bana, chiko ulivyoniumiza, umeniumiza bana, nimekuumiza, wamekuumiza wale ambao walikufunga kamba. Huwezi kuamini, badala ya kusema watoroke, wao wakawa wamekaa wanabishana hapa, yani badala ya kukimbia wakawa wanabishana. Na ukumbuke wakina kaka jambazi bado waliendelea Kumtafuta huyo mshikaji. Basi walichokifanya wakawa wanajificha hapa. Mimi nadhani twende tukamchunge yule ambaye tumemwacha kule, kwa sababu ile ndo pesa yetu, lakini huyu aliyotoroka tuachana naye kwa sababu atatupotezea time. Basi washikaji wakawa wanatembea pale kwenda kumchunga bidada ambaye anakwenda kwa jina la Gold, pasina kujua kwamba bidada naye pia alikuwa ametoroshwa na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Luck. Basi mshikaji alikuwa akielekea huku na huku kutafuta gari itakuwa ipo sehemu gani, kwa sababu gari ndo inaweza ikawatoa kwenye huu msitu mkali ambao ni ngumu sana kutoka bila gari. Basi wamba walifika mpaka kwenye lile jumba bovu na walishangaa sana baada ya kukuta bidada alikuwa yupo, yani na yeye alikuwa ametoroka. Yani wamba walichanganyikiwa kwa sababu wameshakosa milioni 30 kipuzipuzi, yani kijingajinga tu kwa kukosa umakini. Basi walichokifanya wakawa wanalaumiana, lakini mshikaji kamwambia kwamba huu muda sio wa kulaumiana, ni kufanya kitu kimoja, tuhakikishe twende ambako gari tulikuwa tumeiacha, kwa sababu huko ndo ambako ni lazima watakimbilia. Basi ni kweli bana, huwezi kuamini kwamba mshikaji alikuwa akitafuta gari na mwisho wa siku aliipata. Basi akawa anamwambia bidada, fanya haraka haraka chap chap, tuzame ndina, kwani funguo unayo? Hii gari si lazima ifunguke kwa funguo jamani, mbona unanihangaisha hivi? Lakini mshikaji kamwambia funguo ninayo bana, chap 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 chap. Basi mshikaji alichokifanya akaiwasha gari pale, na bidada alikuwa akishangaa kwamba he, huyu mshikaji kapata wapi funguo? Lakini mwamba hakutaka maswali mengi wala maneno mengi, alimchukua bidada mkuku mkuku na akamuingiza kwenye ndinga pale, na baada ya kuweza kumzamisha ndina, alichokifanya mshikaji naye kaenda kuingia kwenye ndinga pale, na akina kaka jambazi huwezi kuamini ndo walikuwa wakitimba hapa. Yani hao ili wangeendelea kubishana kidogo tu basi walikuwa wamenaswa. Kwa maana hiyo shapu wa mshikaji ndo uliosaidia hapa, kwani bidada alikuwa mbishi kinoma noma. Yes, simameni, simameni jamani, milioni 30 simama. Lakini watu walikuwa wameshajichenga na walikuja waliitelekeza gari huko msituni na wao wakadisapia. Gari hapa, gari hapa, simama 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 simama. Basi wamba walianza kuikagua gari ndani kuna nini, lakini walipokagua wakagundua kwamba gari ilikuwa haina funguo. Oh shit, yani wao washikaji wameondoka na funguo, lakini huwezi kuamini kwamba muda si mrefu askari polisi wakawa wametimba. Kumbe washikaji wakati wanatoroka pia walikuwa wakiwasiliana na askari polisi, so huwezi kuamini kwamba akina kaka jambazi walikamatwa na askari polisi. Walikuwa wakizungumza na washikaji kwamba mmefanya jambo zuri kuweza kuwakamatisha hao kwa askari polisi, kwa sababu wamekuwa wakisumbua sana kwenye ule msitu wa Chitogori, kwani wamekuwa wakiwakamata watu wengi sana na wakuwapora vitu vyao, na wamekuwa wakiendekeza ujambazi, na tumejaribu sana kuweza kuwakamata lakini imekuwa ikishindikana. So walikuwa wakimpa pongezi sana mshikaji kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Basi walichokifanya wakawa wanachukua mawasiliano ya mshikaji ili mradi kwa chochote ambacho kitaweza kutokea basi waweze kuwasiliana, kwa sababu kwa sasa hivi huenda mshikaji anaweza akawa kwenye hatari kubwa, kwani ameweza kukamatisha genge kubwa sana la kiharifu. Basi bana askari polisi akajichenga pale na wamba wakawa wanaondoka. Huwezi kuamini kwamba mshikaji alifika nyumbani salama na ndugu zake walikuja kumchukua kwa uzuri kabisa, wakawa wanazama za wandina. Na sio hapo tu, huwezi kuamini kwamba hata kwa bidada alifika nyumbani akiwa salama na wazazi walikuwa wameenjoy kinoma noma kuweza kumpokea mwanao akiwa salama. Na binti alianza kuwapa stori nzima jinsi ambavyo ilikuwa mwanzo mwisho, na aliweza kusema kwamba kikweli yule kijana ni kijana wa ajabu sana, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kutoroka peke yake, lakini mwisho wa siku akaja kunisaidia mimi, na kunisaidia mimi kulikuwa kunahatarisha maisha yake, lakini hakujali hilo. Ila mimi ninachomshukuru ni kwamba alikuwa ni kijana mwenye moyo wa pekee sana. Kiukweli nimempenda bule, na familia nzima huwezi kuamini kwamba kila mtu alistaajabishwa na stori nzima ambayo bidada alikuwa akisimulia. Na mzee alisema hivi, natamani sana kumuona huyo kijana ambaye amesaidia maisha yako. Na mama alikazia pale, na bidada aliweza kusema kwamba wala usijali, utamuona kwa sababu mimi natambua anapoishi, kwa sababu kila kitu alinielekeza. So mdingi alikuwa amekazia hapo kwamba inatakiwa mshikaji amuone, kwa sababu mshikaji ameokoa zaidi ya milioni 30 na kuweza kuokoa uhai wa binti yake. Basi bana, huwezi kuamini kwamba bidada mapema kabisa alimtimbia mshikaji na kuja kumpa taarifa kwamba babake anahitaji sana kumuona na ni muhimu vibaya mno. Na bila kusahau bidada alimuomba namba mshikaji na mshikaji akampatia namba yake kwa sababu ya mawasiliano ya hapa na pale, kwani tangu wameachana muda ule hawakuwa na mawasiliano kabisa. Basi bidada baada ya kufanya hivyo akawa amemwaga mshikaji, na huwezi kuamini ni kwamba muda haukupita, yani mshikaji alikuja kutimba kwenye ile jumba la kifahari na mzee alimpokea kwa upendo mkubwa, na alikuwa akimshukuru kwa kile ambacho amekifanya kwa binti yake, kwa sababu ameonyesha utofauti sana. Na mzee alimwambia kwamba nikulipe nini kijana wangu, nataka nikupe nini ili mradi kiwe malipo ya hichi ulichokifanya. Lakini mshikaji alimwambia kwamba wala usijali, kipo kitu ambacho nataka unilipe, na kitu ambacho nataka unilipe ni hakuna kitu, kwa sababu mimi hichi kitu nilikifanya kwa upendo, so sitaki unilipe kitu chochote. Huwezi kuamini kwamba kila mtu alibaki akishangaa kwamba huyu kijana mbona kama yuko apeche sana. Na mzee alichokisema aliweza kumwambia kwamba Sikia nikwambie kitu kijana wangu. Najua umezungumza kwamba hutaki nikulipe chochote, lakini wewe tu niambie unataka nikulipe nini? Kwa chochote kile mimi nataka nikulipe kwa sababu umefanya jambo kubwa sana. Ili ulilofanya sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana kwa upendo wangu na familia yangu. Najua mzee wangu, najua unatamani kunilipa, lakini mimi hili jambo nililifanya kwa upendo. Kila mtu akabaki anashangaa, huyu kijana yaani hataki kulipwa kabisa. Ni vijana wachache sana ambao hawezi kukubali kulipwa. Na mshikaji aliweza kukazia na kuweza kumwambia kwamba hili jambo nimelifanya kibinadamu, na angekuwa binadamu yoyote ningemsaidia. Sisi ni binadamu, inatakiwa tusaidiane tukiwa na wakati mgumu. Uweze kujijali wewe mwenyewe kama kuna mtu ambaye unatakiwa umjali. So nadhani ilikuwa ni muhimu mimi niweze kumsaidia bidada, kwa nilifanya hivyo. Huwezi kuamini kwamba mzee alishangaa pale na akaweza kumnongoneza mke wake, kiukweli huyu kijana ni wa kipekee sana. Kijana wangu, mimi nitakupatia milioni 6 kama malipo ya kile ambacho umekifanya kwa binti yangu. Na sio kwamba nakulipa tu, inarudisha fadhila ya upendo mkubwa ambao umeuonesha. Na ikitokea una shida yoyote, basi usahau kunicheki. Mimi kwa sasa hivi nichukulie kama mzee wako. Basi mshikaji akawa ananyuka goti, stop, wala usinyuke goti. Alafu mzee alichokifanya akawa anajichenga pale, wife twenzao room, wakawa wanateleza zake pale. Mshikaji alikuwa amefurahi aje, oh my god, yani nimelala maskini naamka tajiri, yani kiurahisi rahisi tu nakuja kushika milioni 6. Oh jamani, thank you God. Yani mshikaji alikuwa akifurahia pale. Hizo pesa ushukuru sana ule usingizi wako ambao ulikufanya ukakoroma, na ndio umekufanya sasa hivi unazipata hizo pesa, kwa sababu ule usingizi wako wa kipuuzi ndio ulifanya mpaka sisi tukatekwa. Haijalishi bana, lakini mimi si nimepata milioni 6. Sawa, umeipata milioni 6, lakini si umeipata kwa sababu ya ule upumbavu wako ambao umeufanya. Mwanaume gani unalala kama vile punda, yani kama vile lichula fulani hivi? Haijalishi bana, mimi kwa sasa hivi namiliki milioni 6. Yani mwanaume mwenye milioni 6 zake mjini, yani sasa hivi nitatamba, yani watanikoma, yani sasa hivi watanikoma, watakukoma, yani watakukoma na hilo sura lako na unavyokoloma kama vile lichula. Hebu tupotezie huko. Lakini mshikaji bado aliendelea kujinadi pale, na mshua alifika na kuweza kusema kwamba mabinti zangu nilikuwa naomba mnipishe, nina mazungumzo kidogo na kijana wangu hapa. Basi mabinti wakawa wamejichenga na mzee akaja kukaa pale. Oh, shukrani sana mzee wangu, shukrani sana kwa kile ambacho umekifanya kwenye maisha yangu. Kiukweli hii ni kubora, usijali kijana wangu. We niambie tu na nishirikishe, utatumia nini hizo pesa? Kitu ambacho nitafanya, nitaenda kumalizia masters yangu ya uinjinia ili mradi niwe noma zaidi. We ni injinia? Basi mshikaji akawa anasema yes. Mbona mwenye kampuni yangu ninahitaji sana mainjinia, nadhani ukifanya hivyo itakuwa poa kama utakuja kufanya kazi na mimi. Oh jamani, jamani, asante jamani. Hapana, usifanye hivyo. We mzee, we mzee. Umenimaliza we. Wala usijali kijana wangu. Wewe kwa sasa hivi nakuchukulia kama mwanangu kwa sababu ulichokifanya kwangu ni kikubwa. Yeah, asante, asante mzee wangu. We mzee pesi kweli. Yaani kiukweli ukifa hauozi, na hata ukioza haunuki kabisa. We ni pure kabisa mpaka mbinguni. Basi bana, huwezi kuamini kwamba wawili hawa licha ya kubishana sana na kuto kuelewana, ni kwamba nyoyo zao zilikuwa tayari zimeshaanza kupendana. Yaani bidada amejikuta anampenda mshikaji na mshikaji amejikuta anampenda sana huyu bidada. Ijapokuwa kuna namna wamekuwa kama wanajifanya kama wapendani, lakini siku zote moyo ndo unazungumza. Yaani unaweza kuwa unajifanya umpendi mtu, lakini kumbe moyo wako alishaunyang'anya kitambo sana. Yaani moyo wako unashindwa kuumiliki wewe, ijapokuwa akili yako inakwambia kwamba umpendi, lakini moyo wako kumbe unampenda. Huwezi kuamini kwamba bidada alikuwa akimuwaza mshikaji, anakumbuka kipindi kile mshikaji amekuja kumuokoa. Yaani kiukweli bidada alikuwa amemalizwa na mshikaji, yani anajikuta anampenda kinoma noma, na muda si mrefu mdogo wake akaja hapa na ndo aliyemkatisha kwenye mawazo ambayo alikuwa akimfikiria mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Rak. Na mshikaji alikuwa akimtembelea bidada mara kadha wa kadha kuja kumpa hai. Kiujumla mapenzi kwa sasa hivi yamekuwa ya moto kiukweli. Nilikumisi my dear. Oh, mimi nilikumisi zaidi. Yaani kiukweli nafurahi kukaona kaka sura kako. Jamani na wewe simama hapo nikuangalie Marekani, kumbatie. Basi wanakumbatiana pale. Na bidada pia alikuwa akimtembelea mshikaji mara kadha wa kadha nyumbani kwake. Yaani kiujumla kwa sasa hivi mapenzi ni moto moto, na bidada akamletea maua. Yaani siku zote kama mapenzi yananoga, basi maua kinakuwaga ni kitu cha thamani sana. Ili ua bidada kaenda kulichuma sehemu fulani hivi nzuri na akamletea mshikaji, lakini pasingekuwa na mapenzi hapa ungesikia mimi nataka pesa tu, lakini maua mpelekee nyuki. Lakini hao wanapendana kindakindaki, so ili ua limekuwa ni la thamani sana kwa mshikaji. Na bidada alikuwa akitiririka kwamba kiukweli wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu, wewe ndo moyo wangu, wewe ndo unanimaliza, wewe ndo kivuli changu wakati wa jua kali. Kiukweli nakupenda, unanifanya mimi ni enjoy, moyo wangu unakuwa na faraja kila ninapokuona. Ni kiukweli Nakupenda sana. Na mshikaji alimwambia kwamba mimi ni zaidi, nakupenda zaidi na zaidi. Wewe ni kila kitu kwenye maisha yangu, na kwa sasa hivi wewe ndo unaumiliki moyo wangu. Oh my God, unaufanya moyo wangu unadunda vizuri. Basi wakawa wanakumbatiana pale, walipata time wakawa wanakula msosi pale, na bidada alikuwa akienjoy msosi akiwa anakula na mshikaji, na alikuwa akimsifia mshikaji kwa sababu huu msosi kapika mshikaji. Oya, msosi wa mpenzi ni mtamu asikwambie mtu. Yani msosi wa mtu ambaye unampenda unakuwaga ni mtamu kinoma noma, lakini mtu ambaye umpendi hata apike vipi huwezi kuona utamu wa msosi wake. Lakini mtu kama unampenda hata akipika vibichi unaona wewe walete wetu wenzao tu. So mshikaji kwa wakati huu alikuwa happy vibaya mno, na alikuwa akimpongeza bidada dhidi ya uzuri wake kwa sababu alikuwa mrembo kinoma noma. Na kabidada kalikuwa akamwambia kwamba unataka kuniambia urembo wangu ukuona tangu mwanzo ndo nakuja kuona leo? Hapana bana, nikwambie tu kiukweli, yani mimi tangu mwanzo nilikuwa najihisi happy tangu kipindi kile nakutania tania, ila mimi nilikuwa tayari nimeshakupenda. Basi bidada akampea mkono pale na akamwambia, sikia nikwambie kitu kimoja, naomba tena nakuomba sana, naomba usije ukauvunja moyo wangu, usiuvunje kabisa, kwa sababu moyo wangu ni mdogo na nimeukabidhi kwenye huu mkono wako, kwa sababu wewe nakuamini na nahisi kabisa mimi niko mikono salama, na ninaamini kabisa kwamba utautunza moyo wangu. Na mshikaji aliahidi hivyo. Basi akawa anapiga cheers pale, ilikuwa ni mwendo wa kuenjoy, mwendo wa kurabata. Na mshikaji aliweza kumwomba bidada kwamba nilikuwa naomba niweze kupata time nyumbani kwenu, nije nipate dina kwa pamoja, mimi pamoja na familia yako. Basi bidada alimwahidi hivyo, na alikuja moja kwa moja kwa babake kuja kumuomba kwamba alikuwa anaomba aweze kupata dina yeye pamoja na mshikaji, yani wamwalike mshikaji hapa waje kupata dina. Huwezi kuamini kwamba madha pamoja na mzee walikubali kila kitu, akamwambia wala usijali, kikubwa tu tuhakikishe kwamba tunaandaa chakula kizuri kwa ajili yake, tusije tukaaibika bana. Na mzee akakazia kwamba mwambie awai, kwa sababu pia nina story nyingi sana nataka nipige naye. Bidada alifurahije, yani alienjoy kinoma noma. Yeye na mdogo wake wakawa wanatoka nje wakiwa happy vibaya mno, na Mdingi pamoja na Madheli walikuwa wakinong'ona kwamba kiukweli binti yetu kapata bahati, kwa sababu huyu mwanaume kiukweli namuonea mbali sana. Upande wa pili huko bidada pamoja na mdogo wake walikuwa ni happy kinoma noma, na bidada alikuwa akimwambia mdogo wake nimependa ulivyopambiza pale, kwa sababu bila wewe kuna namna huenda wasingekubali, lakini naona mambo yamekuwa poa. Yani ilikuwa ni happy kinoma noma, kwa sababu huyu bidada amesha data kwa sasa hivi dhidi ya mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Lucky. Basi bana, huwezi kuamini kwamba siku ilitimu, yani siku ya leo ndio ile siku ya wali na ugali kupakuliwa. Yani familia nzima imekaa mezani na mshikaji ndo alikuwa ameitisha hii familia kwa sababu alikuwa na kitu special anataka akifanye kama surprise, ijapokuwa alikuwa hajamshirikisha mtu yoyote hapa na alikuwa amekiandaa yeye kama yeye. So baba mkwe alikuwa akimpa ushirikiano sana mshikaji kutokana na kitu kikubwa sana ambacho alikifanya. Hakuna kitu raha kama baba mkwe na mama mkwe wakikukubali, yani kila kitu ambacho unakuwa unakitaka basi kinakuwa kina timu, yani utakalolitaka linakuwa ni yes. Na mshikaji aliweza kuambia kwamba kiukweli kuna kitu ambacho nilikuwa nimekiandaa siku ya leo, na sikutaka tu tuweze kupata dina peke yake, ila nina kitu special nilikuwa nimekiandaa kwa sababu ya huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Gold. Basi wakampa go ahead ni kitu gani ambacho mshikaji anataka kukifanya. Basi mshikaji alisimama, na baada ya kuweza kusimama akawa anazungumza kwamba tangu nimekutana na huyu mtoto wa kike akili yangu imevurugika, moyo wangu umeshikwa mateka. Yani kiukweli huyu mtoto wa kike ananimaliza. Kila nikimtazama najikuta natamani niendelee kumtazama zaidi, kwa sababu zaidi zaidi anazidi kunimaliza. Yani kwenye macho yangu amegeuka, amekuwa kama kivutio. Yani kiukweli nampenda na natamani awe kila kitu kwenye maisha yangu, natamani kuwa upande wake, yani kuwa karibu yake siku zote za maisha yangu. Na mshikaji alichokifanya akanyuka goti pale na kuweza kuzungumza, do you marry me? Wacha we, ilikuwa ni happy kinoma noma, na mdogo wake kaweza kumwambia kwamba sema yes. Oh jamani jamani, mama yake kamwambia sema yes. Oh jamani, bado dadi, bado dadi, dadi kamwambia sema yes. Basi bidada alienjoy kinoma noma na akasema yes yes. Basi mshikaji alichokifanya akawa anamvisha pete jamani kwa hapa. Basi mshikaji akamvisha pete pale, ilikuwa ni happy iliyoje, yani ilikuwa ni furaha kinoma noma. Basi wakakumbatiana pale na bidada alienjoy, jamani nao pete.
Basi mdogo wake akawa anampongeza pale kwa sababu kwa sasa hivi dadake anaenda kuingia kwenye ndoa tena na mwanaume ambaye anampenda. Basi na Mdingi pia alikuwa akitoa baraka zake pale kama baba wa familia, na madhake pia alikuwa akitoa baraka zake, na baraka za wazazi zilikuwa ni za kutosha, na mshikaji aliweza kujipatia dodo, yani mtoto kutoka kwenye familia ya kitajiri. Ilikuwa ni furaha mara mbili kwa sababu kapata mwanamke mrembo, kapata mke wa kumuoa, alafu isitoshe alikuwa ni mtoto wa fogo, yani mtoto wa tajiri kinoma noma. Na kama unavyokumbuka ni kwamba baba mkwe aliweza kumwambia kwamba atamwajiri na kuweza kumkabidhisha kampuni yake. So mshikaji hapo baadaye alikuja kupata watoto wengi yeye pamoja na mke wake, na alikuja kuwa tajiri mkubwa sana kutokana na mali ambazo baba mkwe alikuwa amempatia. Na huu ndio utakuwa mwisho wa picha yetu, na mimi kupitia picha hii nimeweza kujifunza mambo mengi sana, na kitu ambacho nimejifunza ni kwamba mapenzi siku zote huwa hayapangwi. Unaweza kukutana na mtu ukawa hujampenda na ukamchukia, lakini kutokana na namna ambavyo mkawa karibu, mwisho wa siku mnajikuta mmependana. Kwa maana hiyo mapenzi ni ukaribu. Kama kuna mtu unampenda, basi hakikisha kwamba unakuwa karibu naye. Basi bana, ningependa uweze kudondosha komenti yako, uniambie unaitwa nani, unatokea wapi na maoni yako wewe ni yapi na umejifunza nini kupitia picha hii. Na kwa wale wa maoni, ushauri pamoja na matangazo, namba ni ile ile ambayo iko upande wa juu, upande wa kushoto, 0755660003. Na pia usahau kusubscribe maandishi yaliyoko chini ya video hii upande wa kulia ameweza kuandikwa neno subscribe. Pia utabonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata movie zetu. Na mimi ni yule yule Genius Sauti ya Simba, na hii ni Genius One. Asante kwa kuwa nami tangu mwanzo na sauti umeweza kufikia tamati. Nichukue fursa hii kukuaga na kusema bye bye, asante na chao. M-Stop ipo hivi, msanii wetu ambaye anaitwa Kamba The Don siku ya leo ametoa ngoma mpya inaitwa Tamu Tamu, na ni ngoma nzuri sana ya mapenzi. Yaani ukienda kuisikiliza hii ngoma nina uhakika kabisa ni lazima utaenjoy. So kwa kuwa ni msanii wetu na tumekuwa tukimsupport tangu mwanzo, tufanye kitu kimoja. Ngoma hii ni audio, unaweza kuipata kwenye digital platform zote duniani. Yaani ukiingia Audiomack una search Kamba The Don Tamtam, ingia Boomplay search Kamba The Don Tamtam, ingia TikTok search Kamba The Don, ingia sehemu yoyote digital platform yoyote kwa kusearch Kamba The Don Tamu Tamu. Yaani mimi nimeisikiliza na nimeenjoy vibaya mno, nikaona ni share na wewe shabiki yangu ambaye umekuwa ukinisapoti kila siku. Nimeona nikuache na ngoma nzuri ambayo inakwenda kwa jina la Tamu Tamu ya Kamba The Don. Basi mimi nikuache chap chap, nenda haraka uende ukaisikilize.